Ni tuchague kutii sauti ya Yesu Kristo, ya kuwa neno lake ina uzito kuliko ulimwengu huu. Bwana asifiwe. Ya kuwa uokovu wetu ina thamani kuliko mali yetu, ya kuwa Yesu huyu sio Bwana wa mabwana tu, ni Masihi na tena ni mkombozi wetu. Anapotukomboa sisi, hata familia zetu zinapata kukombolewa. Ya kuwa hatutasikia sauti yake tu, tutaitii. Hatutaitii tu, tutafanya yale ambayo anatuagiza tufanye. Ya kuwa tunapoingia katika kufanya kazi ya Bwana Yesu Kristo, sisi ni watumishi, sisi sio wale wa kutumikiwa. Sisi ni watumishi. Na mwisho Yesu atakaporejea, kwa sababu alipeana maisha yake kwa wale ambao wanamtii, sisi tutarithi ufalme ule. Na Bwana asifiwe. Naomba tusimame kama vijana, kama watoto, kama wazee, kama kina mama. Mawimbi ni mengi, changamoto ni mengi, lakini kwa sababu Kristo ametuahidi nafasi katika ufalme wake, hatuwezi dhubutu kukosekana pale. Hatuamini na tuombe. Our Father who art in heaven, we bless you, we honor you, we worship you. As the family of Ambassadors Church, we come before you. We know that you are a good God and you are the author of families. Kuna yule mama ambaye anasimama hapa anawakilisha familia yake. Amekuja peke yake kwa muda mrefu Bwana. Amejaribu kualika familia yake, bwanake, watoto wake, majombo wake, lakini wote wamemdharau. Siku ya leo Bwana, watuomba ya kuwa uwaguze wale ambao wamekuwa wakiwalika wapate kusikia sauti yako. Tuomba kuwa utembee ufuoni mwa bahari ya kila familia hapa, ili kama kuna yule dada ambaye hajasikia sauti ama amesikia na hajatii, Bwana apate kusikia na kutii. Utembee ufuoni mwa bahari ya biashara zetu Bwana, ili biashara zile zinawiri katika jina la Yesu Kristo. Utembee ufuoni mwa milango yetu Bwana, ili kama kuna magonjwa ambayo yanatukumba Kristo, magonjwa yale yanatufanya tuwe maskini kwa sababu tunatumia fedha nyingi, Bwana uyakomeshe magonjwa yale, ili fedha zile zitumike katika kualika watu katika zizi lako. Bwana, shetani ametupagaa sisi na mambo mengi na masengenyo na mambo ya aibu na mambo ambayo anafanya hata wengine ambao tunaishi nao hatutambui kama sisi ni Wakristo. Bwana, leo hii tunaomba kwa utunasue kutokana na mitego na minyororo ya shetani, ili wale ambao wamepagawa na mapepo chafu, Bwana, tuwe huru katika jina la Yesu Kristo. Naombea majirani zetu Kristo, wamekuwa wakisikia sauti hii, wamefanya uamuzi Bwana, lakini kuna kile ambacho kinawafanya wasijumuike nasi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba ya kuwa wanasue ili wajumuike nasi kirasmi. Kanisa la Ambassador, kanisa changa, ina familia wachanga. Bwana, kila familia hapa tunawakabidhi mikononi mwako, ili jinsi ulivyotembea na familia ya Zebedi utembee na kila familia hapa, utembee na baba hapa, utembee na mama hapa, utembee na watoto hapa, wanapokuwa kazini, wanapokuwa shuleni, wanapokuwa manyumbani, wanapotembea barabarani, Bwana wewe uangaze macho yako juu yao. Leo hii wengi wametajwa hapa kama wagonjwa, wako vitandani, wanaugua, afya yao imedhoofika Bwana. Lakini kwa sababu wewe ulipotembea siku ya Sabato, ulipotoa injili ya kuwa ufalme wa mbingu umewadia, wote ambao walikuwa wamedhoofika kiafya, wote uliwapata uponyaji Bwana. Leo hii tuomba kuwa wale ambao wamelazwa katika jina lako tukufu wapate kupona. Kanisa la Ambassadors na kuwakilisha kanisa la Kiadventista duniani nzima, Bwana utuinue, utukuze kiroho na sote Utakaporejea na ufalme wako wa utukufu wote tupatikane katika jina la Yesu Kristo, naomba na kuamini. Asante kwa kutupenda. Kupitia kwa Yesu Kristo tunaona upendo huo msalabani, aliangikwa kwa ajili ya dhambi zetu. Sote tuko huru na tuomba kuwa tusherekee uhuru huu, ili kama kuna yote Bwana ambaye shetani amemkwaza, amemzingira, Bwana utupe huru kwa sababu wewe ni huru. Tunapotawanyika kwa ajili ya chakula cha mchana, Bwana tuomba kwa utupe nafasi mwema, ili katika nafasi hiyo Bwana uwepo wako uonekane. Katika jina la Yesu Kristo naomba tukiamini.
Amen.